Sanibonani Tanzania, good morning Tanzania, habari ya asubuhi Tanzania. My name is Martin, ninaishi South Africa, ninaangalia Mkoi TV, nafuatilia sana Mkoi TV, so usisahau kusubscribe Mkoi TV, bonyeza kengele and follow Mkoi TV. Mkoi TV is number 1.
Mkoi TV.
Kwa jina mimi naitwa Rajabu, mwenyeji wa Dodoma, Mvumi Mission. Kwanza nashukuru Mkoi TZ ambaye ndo anatufanya vijana tunafikisha ujumbe wetu. Mungu aendelee kuwasaidia na aendelee kuwasaidia sana. Vijana tunajifunza mambo mengi kupitia Mkoi TZ. Bwana, mimi nimezaliwa mwaka 1993 kijijini huko mkoani Dodoma, Mvumi Mission. Jina langu naitwa Rajabu. Simulizi yangu inaanzia nilipoanza kujitambua pale kijijini kwetu. Nilikuwa ninasikia kwamba bibi yangu ni mchawi. Wakati naanza kujitambua tu nilijikuta naishi na bibi. Na huyo bibi ilikuwa inasemekana ni mchawi. Na ni bibi yangu mzaa mama. Sababu nilikuwa sielewi uchawi ni nini, basi nilikuwa tu naona ni kitu ambacho ni cha kawaida, ingawa jamii kwa kiasi fulani ilikuwa inanitenga. Basi umri wa kwenda shule ukafika, nakumbuka nikapelekwa shule ya msingi Nyerere. Nimeenda shule ya msingi Nyerere. Kwa bahati nzuri tena kuna kituo cha kulelea watoto wa mazingira magumu wasiojiweza kilikuwa kinaitwa Compassion. Nao kipindi hicho ilikuwa imekuja kwa ajili ya kuandikisha watoto wa mazingira magumu yasiojiweza, na mimi nilikuwa miongoni mwao. Tena nakumbuka mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuandikishwa. Mimi ni mwanafunzi namba 1 kwenye hicho kituo cha Compassion. Yaani kilianzishwa mwaka huo na mimi ndo nilikuwa mwanafunzi namba 1. Kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa naishi na bibi, nilikuwa tu nasikia fununu kwamba baba yako ni mtu fulani, na alikuwa ni wa mazingira hayo hayo ambayo mimi nilikuwa natokea hapo hapo mtaani kwetu. Lakini huwa nasikia tu babako mtu fulani. Basi maisha yakaendelea, nikaanza kusoma, lakini huku bado fununu zinaendelea kwamba bibi yako mchawi. Kuna wakati hata shuleni nilikuwa nikienda na karanga kwenye begi, maana mimi nilikuwa na begi, nilipata bahati ya kusoma nikiwa na begi. Nimeweka karanga kwenye begi, hata watoto wenzangu kuniomba tu karanga ilikuwa ngumu. Bibi alikuwa mchawi na stories zilikuwa zinaenea kwamba bibi ni mchawi. Sikuishi maisha ya raha. Sasa kuna siku usiku nimelala, hapo nimeshafikisha kama miaka 12. Usiku nimelala, bibi akaja kuniamsha. "We Rajabu, amka." Ilikuwa majira kama ya saa 6 usiku. Nikamuuliza bibi, kuna nini? Akaniambia, "We amka, kuna vitu nataka nikwambie." Nikamwambia sawa, haina shida. Nikaamka. Bibi, vipi? Basi alivyokuwa ameniamsha, nikamuuliza bibi vipi? Akaniambia kuna mambo nataka nikueleze. Nikamwambia basi sawa, haina shida, wewe nieleze. Huwezi amini kaka, bibi alienda kufunua sehemu ambayo kila siku mimi huwa nacheza na huwa nakaa, na ni humo humo ndani kwetu. Kuna vile vilindo, si nyumbani kwetu tulikuwa tuna kilindo kile cha kuwekea mtama. Akaenda kufunua mle mle kwenye kilindo. Brother, nilikuta fisi wawili. Fisi, hawa fisi unawajua wewe. Wawili niliwakuta kwenye kilindo. Ah, bibi, hawa si fisi? Akaniambia usimwambie mtu. Leo nataka nikufundishe matumizi ya hivi vitu. Nikamwambia bibi, kwa hiyo kumbe wewe kweli ni mchawi watu wanavyoongea? Akaniambia hapana, mimi sio mchawi, ila nina akili nyingi. Uchawi ni akili. Nikamwambia sawa, lakini hayo mambo unayotaka kunifundisha mimi kiukweli siyawezi na siyataki. Kwanza mimi nitaenda kwa mama. Kipindi hicho nimeshafika darasa la 3. Fika darasa la 3. Bibi anataka kunifundisha uchawi, nikamwambia hapana, haiwezekani, hebu wewe niache. Kweli kaka, kulivyokucha asubuhi nakumbuka ilikuwa siku kama ya Alhamisi hivi. Ile Alhamisi nikasema hapa hapana, inabidi tu niende kwa mama. Mamangu mimi alikuwa anaishi Dodoma mjini, mamangu mzazi alonizaa alikuwa anaishi Dodoma mjini. Huko nako alikuwa ameolewa, umeona? Kwa sababu mimi mamangu kwao walikuwa wamezaliwa watu wanne, umeona? Mmoja alikuwa anaishi Zanzibar, mamangu mimi alikuwa anaishi Dodoma mjini, mmoja alikuwa anaishi kijijini huko huko, mmoja alishagapotea anaitwa Ramadhani, Rajabu Manyika, huyo mimi ni kama mjomba wangu. Basi ile Alhamisi kulivyokucha, nikaenda zangu mjini. Nimeenda mjini, nikafika kweli kwa mama nakumbuka. Nimefika nikamuona mama, mama bwana nimekuja mwanao, maisha ya kijijini yamenishinda. Akaniambia basi sawa, hakuna shida kwa sababu umekuja. Sawa, hamna shida. Mamangu mimi alikuwa mlevi, mtu wa kunywa. Yaani unajua mlevi kaka ni mlevi, mtu ambaye hawezi hata, yani hawezi kuendelea hakuwa na future kwamba hapa tayari tena naendelea na maisha. Kipindi hicho sijui kwa nini mamangu future imepotea. Umeona? Basi kafika kwa mama pale, mama kanipokea vizuri, kanipikia chakula, nakumbuka alinipikia dagaa na mlenda. Sasa kwa sababu mimi nimetoka kijijini kule, mlenda nikawa siutaki, nataka dagaa. Nikala dagaa kweli, akanitandikia, nikalala. Asubuhi kulivyokucha fresh, mamangu alikuwa saidia fundi, anasaidia watu kujenga. Kama fundi ana kazi anaenda anamsaidia. Akiwa hana, mamangu anaenda anafuafua nguo, siku zinafanyaje zinaenda. Basi siku hiyo nikamwambia, mama, nimeshakaa karibia siku tatu, hii ya nne, acha tu nirudi nyumbani nikaendelee na nini na shule. Na yeye mwenyewe kweli akashukuru akasema, mwanangu kama umeamua hivyo basi wewe rudi nyumbani. Lakini mama akishalewa, hamuelewani. Mamangu alikuwa analewa sana. Mamangu anaitwa Hawa. Alikuwa anaitwa Hawa mamangu marehemu. Umeona? Basi nikaona acha tu nirudi nyumbani niende nikatulie na nani na bibi. Yale mauzauza ya fisi na nini nikajua labda pengine bibi atakuwa ameshapotezea. So unajua na akili ya utoto. Nikarudi nyumbani kweli, nimefika nyumbani nikamkuta bibi. Bibi akaniambia, si uliondoka? Umerudi mwenyewe? Karibu. Kweli nikarudi tena. Sijakaa kama siku mbili tatu hivi, akaja mamangu mkubwa huyo kutoka Zanzibar. Alipokuja mamangu mkubwa huyo kutoka Zanzibar, afu safari yake ilikuwa ya ghafla. Kaja akasema kichwa kinamuuma, anataka kutambikiwa. Nikasema basi sawa, hamna shida, kwa sababu umekuja kwa ajili ya jambo hilo, ni wenyewe ndo mnafanyaje, mnajua. Mimi hayo mambo siyafahamu. Kwanza hapa nilipo bibi najua ni mchawi, nimeshahakikisha. Watu walikuwa wananiambia bibi yako mchawi mchawi, nikawa siamini, lakini sasa hivi nimeamini, niliwaona fisi. Nikamwambia mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa naye kumbe ndo wale wale, nilikuwa mimi sijui kwa kipindi hicho. Basi mamangu mkubwa akaniambia, bwana Rajabu, huyu bibi yako huyu mimi naona tu na yeye kweli ni mchawi, sababu hata mambo yanayoendelea mimi kuumwa kichwa sijui yanatokea wapi. Kweli nakumbuka aliniletea nguo na miaka 12 hapo. Aliniletea nguo, alivyoniletea nguo akaniletea na viatu, zawadi tu kibao. Tende nilikuwa sizijui, akaniletea na tende na halua, poa. Nikampokea mamangu, nikafurahi kweli, ujio wake ulikuwa wa neema kwetu. Lakini baadaye akakaa na mimi pembeni akaniambia, mwanangu, unajua huku kijijini huku maisha sio mazuri, wewe cha kufanya ngoja mimi nikufanyie mpango uje Zanzibar. Uje Zanzibar, ukishafika Zanzibar mambo yatakuwa mazuri. Kweli nikamkubalia, nikajua nitaondoka naye, lakini matokeo yake akaacha nauli pale, akasema hizi hela nampa bibi yako, hizi hela nampa bibi yako. Kwa hiyo nikishampa bibi yako, atakapoziweka hizi tafute, chukua nauli tu ya kufika Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam wewe nipigie simu, mimi nitakuelekeza sehemu ambayo unatakiwa kufika. Sawa, kweli nakumbuka ilikuwa siku hiyo mwenge umepita pale kijijini kwetu. Ulivyopita mwenge, bibi akawa anajua mimi nimeenda kwenye nini? Kwenye mwenge. Mwenge umepita, bibi akawa anajua nimeenda kwenye mwenge, na kweli nilienda kwenye mwenge. Lakini kwenye mwenge kule kule nikalala nikakesha. Asubuhi kulivyokucha saa 11 gari ilikuwa inaondoka pale kijijini kwetu Mvumi kuja Dar es Salaam. Basi nikapanda ile basi inaitwa Shukrani kipindi hicho. Nikapanda basi, kweli basi mpaka saa 12 jioni imefika Ubungo. Ubungo ya zamani ile. Nimefika kweli Ubungo hii hapa. Mara ya kwanza nakanyaga jiji la Dar es Salaam, nimefika Ubungo. Kweli nikapiga simu kwa mama, akaniambia muda umeshaenda, mamangu mkubwa huyo, muda umeenda. Kwa hiyo hapo ulale tu hapo hapo stendi, kesho uamke ufike wapi? Upande boti uje huku Zanzibar, alafu mimi utanikuta bandarini na kusubiri. Kama Mungu. Nikanunua box pale ilikuwa shilingi 100 kipindi hicho, nikalalia boxi mpaka kukakucha. Simu unaomba kwa watu tena. Nakumbuka nilienda kupigisha simu sehemu, walikuwa kuna sehemu kuna kibanda cha kupigisha simu. Nimeenda nimepigisha simu, mamangu mkubwa kanikubali. Basi asubuhi tena nikamsubiri yule yule jamaa ambaye nilienda kupigisha simu pale.
Nikaenda tena pale pale, mama mimi ndo naenda kupanda boti. Kaniambia sawa, haina shida, wewe nenda. Kanielekeza vizuri. Ni kweli nilipofika bandarini nikapokelewa na watu pale ambao wanakatisha tiketi za meli. Bwana unaenda wapi dogo? Nikamwambia naenda Zanzibar. Kwa nani? Kwa mamangu. Ah, tupe namba zake tumpigie. Kweli nikatoa namba, wakampigia, bwana wewe mwanangu mpakieni kwenye meli atanikuta bandarini. Nikapakiwa kweli kwenye meli. Mara ya kwanza tena natoka Dar es Salaam naelekea Zanzibar. Nimefika Zanzibar, nikafika kweli. Nikashuka, mamangu huyu hapo nikamuona ananisubiri getini, akanipokea, akanichukua, akanipeleka mpaka nyumbani. Nyumbani kwake huko alikuwa amepanga sehemu moja inaitwa Fuoni. Umeona Fuoni huko meli 4. Basi nikafika Fuoni kule meli 4, mamangu akaniuliza, bwana vipi? Nikamwambia safi. Yale mauzauza ya kule uliendelea kuyaona? Nikamwambia bwana, mimi nilivyorudi kipindi kile nilikuwa nimetoka kwa mama, lakini mauzauza sikuendelea kuyaona toka ulivyoondoka. Akaniambia basi sawa, hakuna shida, hapa umeshakuja, basi kaa tu mwanangu, tutaishi vizuri, maisha yatafanyaje, yataenda. Nikamwambia sasa vipi kuhusu swala la shule? Akaniambia swala la shule wewe usijali, mimi nitakupeleka shule na mambo yatafanyaje, yataenda, yatakuwa sawa. Nikamwambia sawa, haina shida mamangu. Kweli nakumbuka nimekaa kama wiki mbili pale. Kule shuleni niliondoka nilikuwa kama darasa la 3. Nilipofika Zanzibar pale akanifanyia mpango, nikaenda darasa la 3 lile lile, skuli moja inaitwa skuli ya Mkunazini. Nikawa nasoma pale Mkunazini. Nimesoma Mkunazini pale kutokea darasa la 3, la 4. Nilipofika la 4, huko akaniambia bwana Rajabu, mimi nikiangalia sasa hivi hali yangu ya kiuchumi mbaya. Na hapo nilipofika kwa mama yangu mkubwa nilimkuta dada yangu mkubwa anaitwa Fatuma, mtoto wake mama mkubwa huyo. Haya, kuna mtoto wake mwingine anaitwa Ali, kuna mtoto wake mwingine anaitwa Amina. Umeona na nilimkuta da Fatuma tayari ameshazalishwa mtoto mmoja hivi anaitwa Samira. Basi maisha kaendelea pale, mama akaniambia bwana, uchumi wangu mimi sasa hivi mdogo, kwa hiyo nilikuwa naomba mwanangu, naomba tuishie elimu hii hapa, uanze kuuza hata karanga au mayai ili maisha yafanyeje, yaende. Hiyo pesa utakayokuwa unapata itakuwa inakusaidia wewe, unaweka hapa. Sasa hivi utasema utasoma utasoma, lakini mwisho mimi nitashindwa kukuendeleza. Kweli mtu mzima bwana anaweza akakuweka kikao, ukajua hiki kikao cha maana, kumbe ana kusudio lake. Kwa kipindi kile sikujua alikuwa anakusudia nini, na mimi nikamkubalia kwa sababu nilikuwa kwanza naona mtihani kwenda shule kila siku natoa nauli shilingi 400. Umeona? Alafu naenda na njaa. Nikienda naenda na njaa, nikirudi nakuta labda pengine nyumbani hapajapikwa, hamna lolote. Basi ningeona hiki alichokiongea cha maana, acha nianze kupambana, nitafute nini? Nitafute pesa. Miaka 13 hiyo. Basi nikapewa bwana biashara ya karanga. Nikawa nazunguka darajani hapo nauza karanga. Nauza karanga maeneo ya darajani. Wakati mwingine natoka kwa mguu kuanzia Fuoni mpaka darajani mdogo mdogo na karanga zangu. Nikifika tena darajani naanza tena kurudi mdogo mdogo hadi Fuoni maeneo ya meli 4 huko Taveta. Basi maisha yaliendelea pale, nilikaa kama mwaka mwingine tena ukafata nikiwa na biashara zile zile. Sasa siku moja nikiwa nimelala zangu usiku. Mbona siku hiyo bwana usingizi ulikuwa hauji. Nikamuona bibi, nikamuona mamangu huyo huyo mamangu mkubwa, nikamuona na mtu mwingine, umeelewa? Hawa watu wewe wamekuja kufuata nini? Mmoja alikuwa na kichuma na kipiga kina ile nge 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 kinalia, lakini ule mlio unaniingia hadi kwenye roho, yani kuna kama msisimko fulani ambao sio wa kawaida, yani hofu kubwa yani inaingia kwenye roho yangu. Ni kitu gani hiki? Nikamuita mama mkubwa, vipi haniongelesha amekaa kimya. Mama mkubwa vipi haniongelesha amekaa kimya. Bibi umefuata nini na umefikaje huku? Niko sawa tu brother, yani niko sawa kabisa, yani kwamba nikiongea na mtu na sauti inasikika na mimi najisikia kabisa vizuri. Basi sawa, hapo nilikuwa nimelala na ndugu yangu huyo Ali, mtoto wa mama mkubwa, nimelala naye pembeni. Namuuliza, namuamsha Ali, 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 Ali haamki. Shida nini? Nikamwambia mama mkubwa shida nini? Mama mkubwa bwana akaniambia, alitoa tu kauli moja ya ishara, yani kwamba ninyamaze kimya. Basi nikakubali, nikanyamaza nini? Nikanyamaza kimya. Ghafla pale pale nikalegea, mwili ukawa umeisha kama umeishiwa nguvu. Mwili kuishiwa nguvu, nikaona hapa nafanyeje? Yani kama niko kwenye ndoto lakini ni live kabisa, yani naona kabisa hii kwamba hii sio ndoto, hii ni live. Kwa sababu nilijaribu kabisa kujiinua, yani kwamba nikae, nikakaa, lakini baadaye nguvu zikaisha, nikawa nimelala. Ina maana nikawa tena yani kama mauzauza fulani. Basi brother, huwezi amini, Muda ule ule nilivyoishiwa nguvu, nilivyokuja kustuka, nilijikuta niko sehemu moja hivi. Hiyo sehemu mpaka leo mimi sijui. Yaani mpaka leo, mpaka kesho naingia kaburini, hiyo sehemu sijui. Nilikutana tu na watu wengi, wengine wamevaa vinguo vyeusi, wengine wamevaa makaptula yamechanika, hawaongei, usoni kama amepakwa unga. Hao watu yani, acha brother, wamepakwa unga, yani wana unga usoni, lakini ule ulikuwa sio unga. Basi nilipofika na mimi nilijikuta nipo hapo, baada ya kujiuliza maswali mengi kwamba hapa nimefikaje, hapa pako vipi. Unajua tayari nilishapewa, nilikuwa nasikia kwamba bibi yangu mchawi. Kwa roho yangu tayari ikawa inasema da, bibi yangu ameniua. Lakini kiuhalisia hakuwa ameniua, ila tu alinitoa kimazingira nikiwa kule kule Zanzibar. Sasa kakaa kama lisali moja mbele, niko na wale watu tu wametulia, ni kama mazezeta hivi kaka. Basi imepita kama lisali moja, ghafla tu mama akaja, mamangu mkubwa huyo. Hapo mamangu hana taarifa kwamba mimi nimeenda Zanzibar, niko vipi. Ye mamangu hajui kwa sababu alikuwa ni mtu wa kunywa tu pombe. Nimefika kweli, mamangu mkubwa alivyofika mimi nimemuona. Nikamwambia mama mkubwa, huku mmenileta wapi? Mbona kama sielewi. Umri wangu hapo kidogo umesogea kama miaka 13 naenda 14. Huku mmenileta wapi? Mama mkubwa akasema huku bwana, tumekuleta tu pumzika, kuwa na amani. Basi sawa. Nikamwambia sasa mama, huku mimi nitapumzikaje? Mimi naogopa huku. Umeona? Mimi naogopa hawa kwanza kina nani? Mbona mimi siwajui? Alafu mbona huku kama mmenileta sehemu ambayo sio sawa sawa tu na maisha ya kawaida. Akaniambia wewe maisha ya kawaida unayajua? Mamangu, maisha ya kawaida siyajui. Ina maana hapa ndo nyumbani ambapo huwa tunaishi. Kaniambia wewe usiongee sana. Lakini tunaongea tunajibishana tu kawaida, si mama. Basi bwana, mamangu tena pale akapotea. Wale misukule kwanza walivyomuona yule mama, walikuwa wanaogopa sana. Lakini alikuja tu akazungumza na mimi maneno mawili matatu, alafu akafanyaje, akaondoka kwenye mazingira tu ambayo mimi mwenyewe sikuyaelewa. Basi nikaona no sweat, haina shida. Wao wameamua hivi na mimi hapa nilipo sipajui pa kwenda. Basi nikaamua kutulia tu. Nimetulia, kiza kikaingia, kukakucha, kiza kikaingia, brother, chakula kinacholetwa. Nilikaa siku 5 sijala, siku 5. Maana kilichokuwa kinakuja hata wakati wa kula sijui wanakulaje, sijui wanafanya fanya vipi. Mimi nilikuwa naona tu watu wananyang'anyana machakula na nini. Lakini mwisho wa siku ikaja ikatokea kama siku ya 6 hivi, akaja mama mkubwa tena akaniambia umeona huko? Nikamwambia nimepaona. Unapajua ni wapi? Nikamwambia mimi sipajui hapa. Unaweza kurudi nyumbani? Nikamwambia siwezi kurudi nyumbani. Nisaidie mama mkubwa, nisamee. Basi sawa. Mama mkubwa akasema mimi sina ubaya na wewe, ila nakurudisha wapi? Nyumbani, ukakae utulie, ufanye biashara, maisha yaende. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kweli nakumbuka muda huo huo akanishika mkono, nikapoteza fahamu, nikajikuta niko nyumbani. Akaniamsha, wewe umeamka? Vipi? Mbona mwenzetu ulikuwa haupo hapa karibia siku ya 3 leo? Sijui ulikuwa umezimia, sijui ilikuwa nini. Nikamwambia mama mkubwa, nimeona mambo mengi sana. Muda huo sasa yeye ananiuliza kama ile issue haifanyaje haijui. Na mimi sikuamini kwamba kweli alikuwa haijui. Nikamwambia mkubwa, mimi nimetoka sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Na nilikuwa nakuona wewe unakuja hivi na hivi, na nikamhadisia matukio yote ambayo yamefanyaje yamenitokea. Akaniambia hapo kuna haja twende kwa mganga ili twende tukajue nani anayefanya michezo. Nikamwambia hamna haja, wewe usiende kwa mganga. Mimi naomba nirudi wapi? Nirudi nyumbani kwa bibi kijijini. Wakati nakumbuka kabisa kwamba siku ambayo nilienda kule bibi yangu alikuwepo na yeye alishiriki moja wapo kufanyaje kunichukua. Kaka huwezi amini, kweli nakumbuka siku hiyo nikatoka, nikatoroka kwa mamangu mkubwa, nikatoroka kwa mamangu mkubwa Zanzibar, nikaenda mpaka bandarini pale. Akili kanituma niwaeleze waungwana ili wanisaidie nirudi zangu Dar es Salaam. Dar es Salaam nitafika, nitaongea, nitarudi Dodoma. Lakini bado kila nilikuwa jaribu kumuelezea, kumwomba msaada, ilikuwa issue. Unaelewa? Sasa nilipofika bandarini nikajua nitawaeleza waungwana wanisaidie ili nipate kufika. Bado jambo lilikuwa gumu. Maana kila nilomwambia nahitaji msaada. Watu wa Zanzibar kweli wana moyo. Lakini umri nao pia ulikuwa unachangia mtu kushindwa kufanyaje, kuniamini, kunisaidia kurudi wapi, mkoani. Basi nikaona hapa Ishu itakuwa kubwa. Ngoja nitafute kazi. Nikipata kazi hapa nikifanya napata hela. Sasa nitafanya kazi gani na umri wangu ulikuwa bado mdogo? Kumbuka kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Jumaija. Jumaija, kama unasikia, mimi mdogo wako Rajabu. Basi Jumaija alikuwepo pale bandarini. Akaniuliza maswali kama matatu, akaniambia basi sikiliza, mimi hapa kukupa kazi haiwezekani, ila cha kufanya twende nyumbani kwangu. Ilikuwa kipindi cha sikukuu kinasogea. Kipindi cha sikukuu ilikuwa sikukuu ya Ramadhani. Maanake watu walikuwa kwenye mfungo kipindi hicho nakumbuka. Sikukuu ya Ramadhani isogea, basi twende nyumbani. Alafu baada ya Ramadhani ikesha, mimi nitakupakia utarudi zako nyumbani kwenu. Kweli Jumaija akanichukua mpaka sehemu moja inaitwa Mkokotoni. Kweli nikafika Mkokotoni, Jumaija akanipeleka nyumbani kwake, akanigea maji, akanipa maji kweli mke wake pale, wale wana watoto pale, akatenga chakula kweli tukala, lakini mimi chakula kikawa hakiliki kwa sababu hapo tamaa yangu nirudi nyumbani. Lakini nyumbani nilikuwa nawaza hivi narudi Dodoma, nikifika pale kwa bibi tena si ndio yatakuwa yale yale, mbona nilimuona bibi kwenye ile njozi ambayo nilikuwa mimi nawaza kama ni njozi, lakini ilikuwa ni live. Nikaona no sweat, acha nifanyeje, acha nirudi tu, sio tatizo, itakavyokuwa na iwe. Basi Jumaija pale nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili ilikuwa ndo sikukuu wenyewe hiyo. Tukasherehekea pale, wamepika chakula na nini, mambo yakaisha. Siku iliyofuata akaniambia, bwana sikiliza, mimi hapa nakupakia kwenye jahazi, mimi nina majahazi yanaenda kushusha Kipumbwi. Ukishuka Kipumbwi pale we utapanda gari la kwenda Dodoma. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kweli Jumaija akanipakia kwenye boti ambalo ni jahazi saa 4 saa 5, maana niliondoka pale Kipumbwi kama nani Mkokotoni kama saa 10. Kufika mpaka saa 4 nishafika Kipumbwi pale Pangani hapo Tanga. Nilifika Pangani Tanga, kuna gari ilikuwa inatoka Pangani inaenda Dar es Salaam. Nilishaelekezwa kwamba bwana kuna gari inatoka Pangani inaenda Dar es Salaam, hiyo uipande ushukie sehemu moja inaita Mkata. Ukifika Mkata kuna gari itakuwa inatoka Tanga inaenda wapi? Dodoma. Nikasema basi sawa, ina shida. Wakawa wamenisaidia hivyo. Na nauli kweli nakumbuka walinipa nauli zote za kujitosheleza. Jumaija alitoa, Jumaija kakaangu, babangu yupo Mkokotoni hapo. Mimi ni Rajabu. Basi Jumaija alivyokuwa amemaliza kunipa vile vitu, mimi akanipakia kwenye jahazi, nikafika saa 4 ile pale Pangani. Pangani saa 12 imefika kweli, gari ikapita. Ile gari nikapanda. Nilipopanda nikashuka sehemu moja inaita Mkata. Niliposhuka Mkata nikasubiri gari. Nakumbuka kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Tumaini, yuko pale Mkata anakatisha katisha tiketi sana za Raha Leo na Simba Mtoto. Kweli na yeye nikamuelezea, akaniambia basi mdogo wangu haina shida, mimi nitakuchangia shilingi 5,000. Nauli si 25,000, wewe toa shilingi 20,000. Mimi nitaongea nao, utafanyaje, utaenda. Kweli nikapanda gari mpaka Dodoma. Kufika Dodoma sasa roho ikawa ina sita. Nimefika Dodoma mjini, roho ikawa ina sita kurudi kijijini kwa bibi. Nikasema hapa ngoja niende kwa mamangu. Kweli nimeenda kwa mamangu pale, brother huwezi amini. Nafika pale ile mitaa ya nyumbani pale ambako mamangu alikuwa anaishi. Nikamwambia bwana mamako amefariki. Roho iliuma. Mama yako bwana amefariki, tumemzika makaburi ya Chinangali. Niliumia sana brother, sikufichi. Mamangu kweli amenizaa peke yangu, amenizaa mimi kama mimi. Mimi sina kaka yangu, sina dada, sina nani. Mama amenizaa peke yangu tu. Nikaenda nikaonyeshwa kaburi la mama yangu. Wale waungwana waliomzika mama yangu wakanichukua, wakaniambia bwana, mama yako bwana aliacha nguo hizi hapa, aliacha vitu hivi hapa. Basi nikashukuru, nikachukua zile nguo, nikaenda nikazisomea dua kwa maustazi. Siku ya pili hiyo nikarudi pale pale alipokuwa anaishi mama yangu, sababu yule mume wake alikuwa hana hiana na mimi. Tukatulia na mume wake mama huyo tena, ndo tukarudisha tena majonzi upya. Mimi mwenyewe tena hapo ndo sina pa kwenda. Nikatulia siku kadhaa tu pale pale kwao. Nikamwambia basi acha mimi niende zangu kwa bibi. Kweli nakumbuka ile mzee bwana hakuwa na hiana. Mamangu aliacha kitanda, aliacha godoro, walikuwa wameshanunua kijiwanja, wamejenga na kichumba, kama kichumba na sebule. Yeye faza akasema kwa sababu umekuja sasa naomba tuuze hiki hapa tugawane.
Kwa sababu hiki nimechuma na mama yako na siwezi kukudhulumu, na wewe ndo mtoto wa kwake wa pekee. Na aliacha maagizo kwamba bwana akija kurudi basi mpeni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nilivyopewa nilishukuru tu nguo za mama yangu, nimepewa nguo za mama yangu. Yule mzee aliposema tuuze kile kiwanja, nikamwambia mzee, sikiliza, tutauza, wewe utaishi wapi? Kitu ambacho ni kigumu hakiwezekani. Hapo kikubwa wewe hiki kiwanja baki nacho, mimi nataka tu nguo za mamangu. Akasema basi sawa, chukua na hiki kitanda na godoro, maana vipo viwili. Kuna cha kwake alafu kuna hivi hapa ambavyo tulikuwa tunatumia sisi. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kweli nakumbuka kile kitanda akanipa, nikauza pale shilingi 100,000. Godoro nikauza kama shilingi 60,000. Nika kama nina 160,000. Nikasema hapa sasa ngoja nirudi kwa bibi. Sina namna. Kweli nikarudi kwa bibi. Kule kwa mama mkubwa nimetoroka, sijaaga. Kurudi kwa bibi, kumbe bibi ashapigiwa simu kwamba bwana mjukuu wako huku ametoroka. Tena ni ubaya zaidi kwamba nimetoroka lakini nikamwambia nimeiba na shilingi 1,000,000. Nilipofika kwa bibi tu pale, bibi akaniambia kwa nini umemuibia mwanangu? Basi bibi akaanza kunicommand. Alinisema sana, nikamwambia bibi nirudi na hela kweli, lakini nikaogopa hata zile hela kumuonyesha. Na taarifa ya msiba pia hakuwa nayo. Hakuwa na taarifa ya msiba kwamba mwanae amefanyaje, amefariki. Sikumuonyesha hela, sikumwambia taarifa ya msiba. Nilibaki tu nimenyamaza kimya. Nikakaa kimya, nikajifanya sina hela. Nikatoa tu shilingi 10,000, nikamwambia bibi mimi hela nilionayo bwana hii hapa shilingi 10,000. Kama tutanunua chochote kile tununue, maisha yafanyeje yaende kweli. Nakumbuka. Sasa kwa sababu tayari nilikuwa nishafanya biashara kidogo Zanzibar, nikaona hivi kuendelea kuishi hapa mbona kama napoteza. Ngoja niende tu Dodoma mjini nikaendelee kufanyaje kupambana. Pale siku na mzee wetu, mzee wangu yule mzee mimi nitaongea naye. Pale pale kwake nitakuwa naishi. Kweli nakumbuka siku hiyo nimekaa na bibi. Nikamwambia bibi, mimi naomba niende zangu mjini nikaendelee kupambana na maisha. Bibi akaniambia bwana wewe nenda. Lakini kipindi hicho na hofu na bibi kwa sababu tayari naye aliniuliza maswali mengi. Vipi ulikotoka? Kwa nini umeiba hela? Wakati mimi nakumbuka sijaiba hela. Kumwambia bibi kwamba sijaiba siwezi. Kumwambia nimeiba siwezi. Basi tu nikabaki na kigugumizi. Alinizungumzisha pale, nikimwangalia namuona, namkumbuka kwenye yale mazingira ambayo nilimuona usiku. Nikamwambia huyu tu, yani nikaona tu ananichanganya, nisiwe muongo, nikaona ananichanganya. Shule sisomi, sina lolote, sina cha kufanya. Basi nikaona zangu hapa niingie zangu Dodoma mjini. Karanga najua kukaanga, mayai najua kuyapika niuze. Bora tu niende mjini kwa yule father ambaye alikuwa amemuoa mamangu ili niende nikapambane. Nakumbuka kweli nikaenda. Nilipofika pale nikakutana na binti moja anaitwa Ekasia. Nikamuuliza babangu yuko wapi? Akaniambia baba babako ametoka, lakini atarudi tu jioni hapa. Kweli pale pale mtaa wa nyumbani nikatulia pale, yule Ekasia akapika chakula nikala. Nimekula kweli nikaanza kuuza mayai Dodoma mjini. Nimeuza mayai, nimeuza karanga, pipi pipi hizi kwenye maboksi nauza. Basi nikapambana nikapambana nikapambana. Hamna ninachokifanya hapo, hamna hela napata, hamna ni mradi tu niko Dodoma mjini nafanya kitu ambacho mwenyewe naona tu naridhika nacho. Nikipata shilingi 5,000, kipindi hicho nikipata 5,000 naenda nanunua nguo navaa. Nikipata shilingi 7,000 nimeiweka weka labda nimetunza tu imefika shilingi 10,000, naona bora ninunue kiswaswadu, kanunua goli kiswaswadu. Siku zinaenda, umri unaenda. Baadaye nikaja kuona kwamba Dodoma mjini hapa nifai, ngoja niende zangu Dar es Salaam. Kweli mara ya pili tena ni mimi mwenyewe sasa binafsi nikajitosa, nikasema hapa naenda zangu Dar es Salaam. Nikapanda gari, nakumbuka ilikuwa kama saa 7 mchana, maeneo ya Shabibu pale. Nimepanda gari mimi huyo mpaka Dar es Salaam. Nikafika mpaka Dar es Salaam sehemu moja wanaita Mazizini. Huko kuna wagogo wengi sana huko. Basi nimefika Mazizini pale, nakumbuka kuna mtoto wa yule mzee ambaye ilikuwa inasadikika kule kijijini kwetu Mvumi, ambaye alikuwa inasadikika kama ni babangu. Ilikuwa inasadikika kama ni babangu huyo. Mtoto wake yupo, akaniona, akaniambia, Rajabu we, vipi mdogo wangu? Safi, niko Mazizini hapo nazuba zuba hata sielewi. Brother akaniambia, mdogo umekuja kufanya nini huku? Nikamwambia brother, acha tu. Akaniambia afu mdogo wangu sijakuona kitambo, vipi maisha ya huko? Nikajua labda tu hajui. Vipi maisha ya huko? Nikamwambia Fresh. Nasikia ulienda Zanzibar imekuwaje kuwaje? Nikamwambia nimerudi. Poa kweli. Akaniambia sasa sikiliza mdogo wangu hapa, kwa sababu umekuja una pa kulala? Nikamwambia sina. Una pakula? Sina. Una hela? Sina. Nakumbuka nilikuwa na kama 30,000 ndo nimefika nayo kule. Haya. Basi akaniambia sikiliza sasa mdogo wangu, hapa utakula utalala. Akanibeba kama ndugu, anaitwa Daudi huyo brother, yuko Mvumi sasa hivi ninavyozungumza. Basi ile brother amenipokea, twende magetoni. Tumefika kweli magetoni, tumelala. Yeye brother alikuwa anafanya kazi machinjioni. Kwa hiyo usiku ule ameamka ameenda zake machinjioni, mimi nimedondosha pale kwake. Hana mke, alikuwa msela. Tumetulia kama muda wa wiki kabisa. Brother, nafanyeje sasa hapa mdogo wako? Akaniambia da, mdogo wangu nakutafutia msingi hapa, uwe unauza mifuko. Kipindi hicho mifuko ya plastiki biashara. Ah, uniwe unauza mifuko? Eh, akaniambia basi poa, haina noma brother. Kweli akanitafutia msingi kama 20,000 hivi. Tukaenda Buguruni pale, tumeenda tumenunua mifuko ya plastiki, tukanunua mifuko ya sulfate ile ya plastiki la design mzee. Nikaa basi ni usiku akiamka yeye kwenda kufanya kazi machinjoni, na mimi naamka na mifuko yangu, naenda nauza mifuko mazizini mle machinjoni. Basi nilikuwa nafanya biashara ile, nafanya kidogo at least hela ya kula napata na msingi naweka, hela ya kula napata na msingi naweka. Maisha yakaenda. Baadaye nikaja nikabadilisha biashara. Nikamwambia bwana sikiliza, kuna kazi pale ya kuzoa damu usiku. Ng'ombe wanavochinjwa pale, damu inamwagika, wewe kazi yako kuzoa kuweka kwenye pipa. Nikasema basi no sweat, haina shida. Umri unaenda nao. Nikafanya kazi pale ile ya kuzoa zoa damu mazizini pale. Nikawa na rafiki yangu mmoja anaitwa Lichi, mwingine rafiki yangu anaitwa Aleki. Hao ndo watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Tumezoa zoa damu, tumefagia mle kwamba mavi ya ng'ombe yale ambayo ni kama mbolea, tulikuwa tunarundika. Maisha yakaendelea kwenda mle. Sasa siku moja niko na mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Lama. Huyo Lama nilimkuta kule kule mazizini. Lama ananiambia, Rajabu, vipi shwari? Ah, bwana mimi mwanangu nimewaza leo yani. Huyo mshikaji wangu nilikuwa nafanya naye kazi tu humo humo machinjioni. Leo mimi nimewaza rafiki yangu nataka twenzetu kwa mganga tukatafute utajiri. Nikamwambia, kaka, huu utajiri tunaupata pata vipi? Akaniambia wewe twenzetu. Lama yeye ni mtu wa nani wapo Mtwara. Akaniambia sawa. Nikamwambia sawa. Kweli utajiri tutaenda kufanyeje? Kutafuta. Lakini basi Lama alivyoniambia twende tukatafute utajiri, kwa sababu ya maisha ambayo nilikuwa nayaishi rafiki yangu, nikaona acha na mimi nijitose. Kweli tukajitosa, nikajichanga kwenye ile kazi ambayo nilikuwa nafanya, nikaona tukapata nauli, tulipopata nauli akaniambia twenzetu Mtwara. Kweli sipajui, sijawahi kufika, bado ni mgeni kabisa. Jiji lenyewe ndo kwanza nimefika, nimekaa sijui miezi 8 au miezi 8 au mwaka nakumbuka. Kanichukua kweli mzee, yeye ndo anapajua anapoenda. Tukaenda, tulitembea brother kuanzia ile kama saa 4 hivi kutoka Mbagala. Nimetoka Mbagala pale kwa saa 4 mpaka saa 12 jioni ndo tumefika hiyo sehemu ambayo yeye alikuwa anakusudia tufanyeje, tushuke. Tukishashuka pale ndo tuendelee na nini, na safari. Kweli tumeshuka pale tena tukakutana na viaisi vidogodogo vigari. Tumekutana na vigari vidogodogo. Tulivyopanda vidogodogo vile tukaenda mbele tena vikaenda vikatushusha. Tena vimetushusha. Vilivyomaliza kutushusha tena tukachukua tena vigari vingi nani pikipiki. Pikipiki nayo ikatembea mwendo kama lisali moja hivi. Nauli maana ilikuwa kama shilingi 15,000 kwa watu wawili. Kweli kufika kule tukakutana na mzee mmoja. Huyo mzee jina lake tu silitaji. Mzee alikuwa na macho mekundu, mzee fulani hivi ukimtizama unaweza ukamgawanya kwenye matabaka mawili, kama sio mganga basi mchawi. Basi bwana, kufika pale akamwambia, bwana sikiliza, yani shida yenu iliyowaleta mimi nimeshaijua. Kwa hiyo naomba mpumzike pale, halafu kesho tutaianza shughuli yenu, maana mmefika mmechoka. Tulifika kama saa 5 usiku hadi kwa huyo mzee. Hata dereva pikipiki mwenyewe siku hiyo hakurudi. Tukamwambia tu bwana, tusubiri tutaondoka wote kesho. Dereva pikipiki akakubali kweli, akalala pale. Asubuhi kulivyokucha, tulilala wote watu watatu sehemu moja. Kulivyokucha pale asubuhi, dereva pikipiki ikabidi mzee amwambie, bwana wewe nenda, hawa watu bado wapo kweli.
Dereva pikipiki akawasha pikipiki yake akaondoka. Tukamchangia pale kama shilingi 5,000. Akamwambia bwana brother, utaweka mafuta, usumbufu usiku umelala, si ulikuwa hujategemea mwenyewe kufanyaje kulala. Poa, dereva akaondoka, si tukabaki mimi na mshikaji wangu Lama. Basi tumekaa pale mzee kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mzee haonyeshi dalili yoyote ya kutusaidia wala kutuambia kitu chochote. Hata story hatupigishi, kwanza ana mambo yake, ana watu wake anawahudumia. Basi tukatulia. Lama akaniambia vumilia mwanangu, mambo ndio yalivyo kweli. Tukaenda tukaenda, ikafika mpaka saa 11, 12, saa 1, saa 2 jioni usiku, saa 3 mzee akasema sikilizeni, wewe utalala kwenye hiki kilinge na wewe utalala kwenye hiki kilinge. Sehemu tu yani kumejengwa kama kibanda banda cha kimtindo, unaingia humo ndani kuna kitanda cha kamba unalala na mwenzi yangu naye hivyo hivyo, kila mtu akagawanya. Ila akasema kuna wageni wangu watakuja usiku, wakija wageni wangu watawazungumzisha, kwa hiyo naomba muelewane nao, useme kile ambacho kimekuleta. Poa kweli. Nikalala mimi sasa binafsi ambaye ya kwangu, maana ya mwenzangu naye ana ya kwake. Kweli nilivyolala imefika kama saa 7 usiku hivi. Saa 7 usiku hiyo. Saa 7 usiku na kuja kushtuka kuna binti mrembo. Brother, unajua ni mrembo eh? Yaani ni mrembo kweli, yani ni mrembo kabisa huyo mdada, ambaye kwenye macho ya kawaida tu anavutia. Alafu mavazi yake sasa jinsi alivyokuwa amevaa. Alikuwa amevaa sidiria, chini alikuwa amevaa kitu kama tight tu. Yaani tight lakini ambayo kwamba ukimtizama mwili wake maumbile yake yote yanaonekana. Nikajiuliza, huyu ndo mgeni? Akaniuliza, sema una shida gani? Tumekuja kukusikiliza. Machoni mwake hivi kama anawaka waka fulani. Nikamwambia dadangu, mimi nimekuja kutafuta utajiri huku, maisha magumu. Akaniambia mbona umri wako bado mdogo, halafu pia unatafuta utajiri wa nini? Nikamwambia dada, mimi na kwetu nakotokea mimi maskini sana, nisaidie nipate utajiri. Akaniambia basi sawa, basi sawa. Akanijibu hivyo hivyo, basi sawa. Tena pale pale mimi nikapitiwa na usingizi, nikamwacha yeye akiwa amekaa pale pale pembeni yangu. Kwa akaondoka, sijui maana kulivyokucha asubuhi mimi sijamuona tena. Basi mzee akaja kuniuliza kwamba mgeni wangu alikuja ile usiku ile. Mzee akaniuliza mgeni wangu alikuja? Nikamwambia mzee, mgeni wako alikuja kweli, niliongea naye. Akasema alikusikiliza? Akaniambia yeye alinisikiliza. Basi sawa, swala limeisha. Kweli nikavuta pumzi. Nikamuuliza Lama, vipi mwenzangu? Akaniambia mimi mbona mgeni yote hajaja. Nikamwambia basi poa, haina shida. Usiku tena mzee tena ulipofika tena mzee akatuambia kwamba bwana, kuna mgeni wangu tena mwingine atafanya atakuja naye atakuja kukusikiliza. Basi poa tena tukakubali. Mimi nikaenda kulala tena. Usiku tena kikaja kidume. Usiku kikaja kidume. Usiku kilivyokuja kidume kikaniuliza unatafuta nini huku? Nikamwambia natafuta utajiri. Unaweza? Naweza. Unaweza kweli? Kweli naweza. Basi poa, haina shida, tutakusaidia. Kweli kulivyokucha siku ya tatu yake tena hivyo hivyo mpaka jioni. Mzee akaniambia bwana, kuna mgeni wangu tena leo atafanyaje? Atakuja, naomba uvumilie. Nikamwambia basi sawa, kama wengine wote nimevumilia wewe atanishindia. Akaniambia naomba uvumilie huko mwishoni. Nikamwambia poa mzee. Kulivyofika jioni mzee nimelala, brother alikuja chatu mkubwa sana. Sio chatu wa filamu, chatu mwenyewe. Alikuja chatu mkubwa sana. Pale nilipokuwa nimelala, nakuja kuamka namkuta chatu ananitizama usoni. Siwezi hata kucheza wala kufanya lolote. Chatu amenitolea uso hivi, mate anatoa ulimi wake ule una vidude viwili hivi unacheza cheza. Nikasema leo sasa ukisikia kuisha ndo nimeisha. Basi yule chatu alichokifanya, alifanya kama ananidonoa hivi. Ile kutaka kunidonoa tu, nikaja nikakurupuka, napiga makelele. Mzee akaja, vipi? Nikamwambia mzee, nimeona chatu. Akaniambia amekung'ata? Akaniambia alikuwa ananiletea tu, alafu nikashtuka, alikuwa anataka kuning'ata nikashtuka. Akaniambia basi sawa, umefaulu zoezi. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia imebaki dawa ya mwisho tu moja ambayo nataka niende nikawafanyie huko kwenye miti mikubwa. Nikakubali kweli. Kulivyokucha mzee, tumeenda kweli kwenye hiyo miti mikubwa, tumefika.
Kafanya madawa yake, kafanya madawa yake, kafanya madawa yake. Umefika muda sasa, akaniambia bwana, inabidi ulale hapa. Ukishalala mimi nitaendelea kufanya dawa za kweli. Nilivyolala akachukua kitambaa cheusi kanifunika, kachukua cheupe kanifunika, kachukua chekundu kanifunika kwa juu. Akaanza kusoma dua, maneno ya Kiarabu. Anasoma, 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 anasoma. Mimi kwa sababu sasa kipindi nipo Zanzibar, mamangu aliwahi kunipeleka madrasa. Akawa anasoma ile lugha, nikawa najua kabisa kwamba hii ni lugha ya Kiarabu. Sio kwamba nilikuwa simuelewi, namuelewa anachokiongea, lakini yani lugha ni ya Kiarabu, kwamba hiki ni Kiarabu, ingawa mimi sielewi anachokizungumza. Umeona? Lakini kwa najua kabisa kwamba hii ni lugha ya Kiarabu. Kasoma kasoma, sasa baadaye hizi sauti nikawa nazisikia kwa mbali. Yaani sauti nazisikia kwa mbali, baadaye kwa mbali, baadaye kwa mbali, baadaye kwa mbali, baadaye nikawa sisikii kabisa. Nikajiuliza hiki nini? Baadaye nikawa sisikii kabisa, nikakaa kama dakika moja sisikii chochote, dakika mbili sisikii chochote, nikaona hamna ujinga huu. Vile vitambaa nikavifunua. Kuja kufunua brother, huwezi amini, niko sehemu nyingine kuna mikorosho kibao, alafu kulikuwa na mbuyu. Wakati ile sehemu ambayo nilienda mimi hakukuwa na mbuyu hata nukta moja. Basi bwana, nikasema no sweat family life, acha nivumilie. Pale pale wakati nafikiria kwamba niko wapi, akatokea mzee mmoja hivi, mbibi bibi tu, amechoka choka, macho mekundu. Akaniambia njoo ukae hapa ili mimi nikuogeshe dawa upate utajiri wako uondoke. Nikamwambia bibi hapo sikai, hata ufanyeje hapo sikai. Nabishana naye. Akaniuliza una ujasiri gani kijana? Nikamwambia mimi jasiri, hayo mambo mnaoniletea mimi nimeshapitia sana. Akaniambia umeshapitia sana, ngoja tutakuonyesha. Tena sasa ukawa kama ni ligi, kama ananilazimisha. Nikasema kwani utajiri si wa kwangu mimi? Basi mimi siutaki utajiri. Hamna. Ananilazimisha sasa. Lakini sasa lugha aliyokuwa anaiongea alikuwa anaongea Kigogo. Umeona? Alafu mimi mwenyewe Kigogo nakifahamu. Ina maana alikuwa ananiongelesha kwa Kigogo, sio kwa Kiswahili. Umeona? Ambaye uzekale hano chikovuje. Tuje pesa zizo nogole. Yaani maana yake naomba uje ukae hapa tukuogeshe upate hela na utajiri. Nikamwambia nena lema sino kikalabaho. Soko makani genyusi ngatanga. Yaani kwamba mimi siwezi kukaa hapo, siwaelewi mnavyovifanya. Mambo yenu mnayoyafanya siyaelewi. Kokikala siko kikala, nikamwambia singikala. Yaani utakaa ukae, nikamjibu sikai. Akaniambia sawa, haina shida, nitakuonyesha. Basi pale brother, mimi nilichokifanya nikataka kukimbia. Kwanza speed nilotoka nayo pale basi tu. Lakini speed nilotoka nayo pale, huyu mtu alikuwa mbele yangu. Yaani nakimbia, yeye anakimbia kama kinyume nyume. Ina maana tumetizamana usoni, mimi nakimbia, yeye anasogea kama amepaa hivi. Nikaona no sweat huyu wa kupiga, nikarusha ngumi, amna kitu, nikarusha ngumi, amna kitu, nikarusha jiwe, amna kitu, nikarusha sijui, nikaokota lijitijiti, amna kitu. Nikaona hapa leo nimepatikanika, leo nakufa leo. Maana yule bibi alikuwa anatisha sana sana. Yaani uchawi upo, uchawi upo tena upo sana. Yule bibi alikuwa ni anatisha. Basi kwa sababu nilibishana naye kwa muda kama dakika 3, nikapoteza fahamu. Nilivyokuja kupoteza fahamu brother, huwezi amini, nilijikuta niko sehemu moja panaitwa Pangama, ni Dodoma. Nilikuwa Mtwara, nikapoteza fahamu, nikajikuta niko Pangama, Dodoma. Watu wa Pangama wanafahamu, maana hiki kisa kilifika mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji cha Pangama. Walivyokuja wakawa wananiuliza. Nilivyokuja kustuka kwanza wakawa wananiuliza, wewe umetoka wapi na ilikuwaje ulikuwa unapiga kelele? Kwa nini ulikuwa unapiga kelele? Basi wale watu wakaniambia, mimi nikamwambia mimi sijui kinachoendelea. Kwani hapa nipo wapi? Wakaniambia hapa upo Pangama, maeneo ya Dodoma. Dodoma Mtwara? Wakaniambia Dodoma. Nikamwambia jamani, mnisikilizeni. Hapa nipo Mtwara, nipo Dodoma, naombeni mjibu. Wakaniambia bwana, hapa upo Dodoma, Pangama huku, kama unaenda Mtera. Nikasema nipelekeni kwa mwenyekiti. Kweli nakumbuka kuna jamaa wawili wakanichukua mpaka kwa mwenyekiti. Nikafika kwa mwenyekiti, nikamuelezea mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, mimi 1 2 3. Akamuelezea, akaniambia vijana wengi sana yanawakuta mambo kama hayo kwa sababu wanatafuta kupitia njia za shortcut. Nikaona sasa hapa nafanyaje? Mzee unanisaidiaje? Kwa hiyo nataka niende Dodoma.
niende Mvumi. Akaniambia hamna shida, sisi ni serikali, kwa hiyo tutakusafirisha. Kweli nakumbuka siku hiyo nililala siku ya kwanza, siku ya pili nikashinda pale pale. Lakini sasa ndo nimeshinda pale pale, watu wamekuja wamenijalia, wananishangaa. Maana kila mtu sasa anasikiliza mkasa wangu ulionikuta. Nalia, machozi yananitoka, mtoto wa kiume. Kweli wanakuja wananisikiliza hapo Pangama, mimi wananifahamu vizuri sana tu kwa mkasa huu ambao nauelezea, maana walishuhudia. Basi siku ya pili, ya tatu, mwenyekiti akawa ameshatoa taarifa kwa wenyekijiji, wakajichanga changa. Siku ya tatu wakanipakia kwenye gari inaitwa King Cross kipindi hicho. Nikafika mpaka kijiji kimoja hivi kinaitwa Mloa. Pale Mloa nashuka njia panda ya kwenda Mvumi. Kashuka kweli njia panda ya kwenda Mvumi. Kaka naenda Mvumi tena, nafika nakutana na bibi yangu. Bibi vipi? Ah, safi, nini? Nikapumzika, nikalala. Siku iliyofuata nikapanda gari nikarudi Dar es Salaam, nikampigia simu Lama. Lama vipi? Akaniambia fresh, mimi niko Dar. Vipi ulifanikiwa? Akaniambia sijafanikiwa, sema mimi mwenyewe alinitokea kunitokea, nikarudi. Wewe mwenzangu sijui ulienda wapi rafiki yangu? Nikamwambia mwanangu alionitokea 1 2 3, nikamhadisia Lama. Lama akaniambia basi poa, haina noma, njoo tupambane. Kweli nikafika Dar es Salaam, nikaendelea kukomaa, nikaendelea kukomaa, nikaendelea kukomaa, ile ile kazi yangu ya kuzoa damu. Nikaona sasa kuna siku moja niko zangu Mombasa. Mombasa hapa ya Gongo la Mboto. Nimetulia stendi. Nimetulia tu na washikaji wangu. Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Ali. Ali alikuwa anaendesha pikipiki. Ali kwenye kuendesha pikipiki, sasa alikuwa ni rafiki yangu. Kumbe bwana siku hiyo Ali usiku wake alienda kupola, kuiba. Ameiba, amepola, pikipiki ikaanguka, ikakamatwa na polisi. Alafu na ile pikipiki mimi kuna wakati nilikuwa naiomba, nafanyia kazi zangu. Umeona eh? Wakati mwingine nakosa day work, nafanya kazi, nakosa kazi kule kwenye kuzoa damu, naenda kuendesha pikipiki. Nimekaa kijiweni na kuja nakamatwa na askari. Shida nini? Wakaniambia bwana kuna pikipiki imefanya tukio na inasemekana wewe ndio dereva wa hiyo pikipiki. Kweli bwana, nikachukuliwa mpaka Sitakishari, kituo cha polisi. Kaka, nimefika kituo cha polisi Sitakishari, nataka kutoa maelezo. Nikatupwa ndani, nimetupwa ndani kweli. Nimetulia, nikanawaza, maisha yangu mbona mimi kama yana mikosi sana, shida nini? Basi ile nimetulia Sitakishari mle ndani. Brother, Sitakishari ina vyumba vitatu. Ina vyumba vitatu, ina vyoo vitatu. Hivyo vyoo kaka, acha. Hiyo Sitakishari. Kuna afisa mmoja wa polisi anaitwa Zuberi. Atakuwa anasikia. Zuberi, mimi ni Rajabu. Rajabu Chilewa Lebana. Basi Zuberi akaja. Huyo Zuberi anadili na watu kuwapa kesi za amri robali. Hata kama umeiba kitunguu brother, wewe unapewa amri robali, unaenda jela. Ukapumzisha akili, alafu yanakutoa kufungi. Basi bwana Zuberi, afande Zuberi akanipa amri robali tena mbili. Akanichukua akaniunganisha na watu wengine kwenye mahojiano, kwa akaniunganisha na watu wengine akatupa amri robali mbili. Kweli nakumbuka. Yani nikaenda jela. Kwanza nilikaa kituoni miezi miwili. Maana sikuwa na ndugu Dar es Salaam. Yule kakaangu ambaye alikuwa brother Daudi, yeye alikuwa amesharudi kijijini. Kipindi mimi nimeenda kwenye mamsala yangu huko huko Mtwara, yeye alirudi kijijini. Na hata nilivyorudi kipindi hicho Mvumi kule, nilimkutaga kijijini. Kesho yake mimi nikaondoka. Kwa hiyo nilivyoenda kukamatwa nikawa nipo kituo cha polisi. Brother, hakukuwa na mtu wa kuja hata kuniletea maji. Basi kilichokuwa kinatokea, washikaji wale wakiletewa chakula, ndio utakuta nimekata kikopo changu cha maji, wananiwekea chai kidogo, mwingine ataona akupe andazi, mwingine anakukatia andazi. Andazi yani andazi moja mnaweza mkala watu 6, watu 5. Andazi moja la shilingi 100. Mnakatiana katiana ili mpate kunywa maji. Kweli nikaenda jela kaka. Nimekaa miezi 5. Naongea kesi tu. Nakumbuka alikuwa mheshimiwa wangu, alikuwa anaitwa Mheshimiwa Baro, mahakama ya Kinyerezi. Da, kweli nikaja nikashinda ile kesi, nikatoka. Nilivyotoka jela Nimetoka jela, nimeongea kesi sijafungwa kweli. Nimetoka jela. Nilipotoka jela nikainuka zangu nikasema sasa hapa mjini naishije? Acha tu nirudi wapi? Maskani kwa bibi niende nikafanyeje nikatulia. Potelea mbali uchawi hauendi kwa mentali. Kweli nikapanda gari kutoka Gongo la Mboto. Maana nilivyotoka jela nilienda Gongo la Mboto Mazizini kule. Nimeenda kule nimelala usiku wa kwanza, wa pili kulivyokucha nikapata nauli tu. Hata nilivyoipata pata sikumbuki. Nikapanda gari Mshikamano mpaka Dodoma Mvumi. Rafiki yangu nafika Mvumi kwa bibi yangu. Nakuta mamangu mkubwa ameshamchukua bibi.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.